Awali ya yote tunamshukuru Malik al-Mulki lillahu samad la kufu la walidin la walad. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wao kupata sare, kwa sababu kama sio namna ambavyo watu wameona mpira ni mchezo wa dhahiri, mtu akionewa inaonekana. Kwa hiyo sisi hatukufurahishwa na matokeo, tulitaka tuwafunge halafu tuambie Yanga hii ya brand chapa GSM, Sport Pesa na Taifa Gas hununui wachezaji wala huleti janja janja, tukacheze mpira.
Sasa Antonio, unataka kusema kwamba mlionewa ndani ya dakika zote 90?
Sasa maamuzi ya refari. Maamuzi ya refari, akishaamua refari, akishaamua ameamua. Kwa hiyo husemi umeonewa. Wamepata sare, wanashukuru. Wanashukuru kwa sababu kama tungepresi zile dakika 10 za mwisho wangekwenda kulala na viatu na wangefukuzana leo. Na niliwaambia wanachama wa Yanga, njoni uwanjani, sisi hatufungwi. Najua sisi Yanga yetu ilivyokuwa sawa, hatufungwi na wale wako softi. Sisi timu yetu ina viungo strong, wao very sophisticated players. Kwa hiyo lazima tujue, nilipokuwa nasema nina sababu ya kusema. Najua timu yangu, naiona mazoezini, unaona, na ukiangalia namna ambavyo wao wametengeneza nafasi na sisi za kwetu, sisi clear with the clear goals, hazina utata utata, hazina kona kona goli zetu, huwezi kukataa kwa namna moja ama nyingine. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu. Leo wamepata sare, sasa wape salamu.
Neno moja kwa mtani wako.
Sina neno, tuongelee vitu vya maana, tuachane na mambo ya kijinga.
Antoni, mmemtambulisha Yikpe leo. Vipi, una comment gani kwenye kiwango chake alichoonyesha kwenye mchezo?
No comment. Proper. Timu yote proper display. Na nyinyi mmeona kama vile sisi ndio tuko home wakati sisi tuko away. Ama hujaona? Mpira mchezo wa wazi. Nilimwambia swaiba wangu watu watakuja na nyinyi hamtufungi. Na kwenda Mapinduzi, kwenda kupindua meza kibabe. Tumewakosa huku, tutawapiga kule. Waombe tusikutane nao, tutawapasua kule.
Asante sana.
Yes.
Asante sana.